Wachokonozi.
Sasa shida ni wewe unaposema kwamba mzee, kwamba eti vijana hawasikilizi ushauri wa wazee.
Eh,
Mzee gani ambaye unamsikiliza?
hawasikilizi. Kwamba unamaanisha umri sio upeo,
Umri sio upeo.
kwamba ujuzi wa mambo
Yes. Mimi nishakwambia kama mtu akili yake nasema Mungu yupo, shetani yupo, kuna siku ya mwisho.
Eh.
Mimi mtu namsikiliza wa nini?
Kwa mtu kama huyo muelewi.
Maana ni vitu vyote amelishwa.
Haja
Hajatumia akili yake kuelewa.
Okay, hajafanya.
Hajafanya tafiti aelewe ni kwa nini hizi stories zililetwa. Sasa huyo mtu mimi namsikiliza wa kazi gani? Mtu anayetegemea maombezi.
Huna haja ya kumsikiliza.
Mimi simsikilizi huyo mtu. Mtu ambaye ameambiwa mtoto asome Kenya.
Mpeleke Kenya. Ndo
Eti kwamba ukisoma hadi chuo kikuu utaweza kuendesha maisha yako. Serious. Mtu ambaye alishindwa kugundua uwezo wa mtoto wake akiwa nyumbani hadi ampeleke chuo kikuu eti ndio wagundue uwezo wake.
sio kweli.
Huyo mtu mimi namsikiliza wa kazi gani? Mtu anayehama kufundisha chuo kikuu anaenda kuwa mbunge. Mimi namsikiliza wa nini? Maana kama umeshindwa kufanya maajabu kwa watu uliowafundisha vyuo vikuu wakafanya maajabu kwenye taifa, kwenye ubunge huko utaenda kufanya nini?
Lakini anaweza kuwa chuo kikuu amefanya maajabu, akaamua afanye maajabu na huku, ila watu kama hatujawaona lakini.
Yapi sasa? Yapi? Yapi? Maajabu angekuwa amefanya tungeona maajabu kwa wanafunzi wake.
Kama mwanafunzi aliyemfundisha Mark Zuckerberg, I mean mwalimu.
Tungeona maajabu hayo. Maajabu ya mwalimu wa chuo kikuu tungeyaona mwalimu wa chuo kikuu aliyefundisha uchumi. Wanajiita maprofesa wa uchumi.
Yupo lakini.
Tungewaona wanatetea uchumi wa viwanda kama Mwatex, General Tyre, Visife.
Okay.
Kama kweli wangekuwa ni wataalamu wa uchumi.
Wapo lakini maprofesa, wataalamu wa uchumi.
Wangefanya maajabu hivyo viwanda viishi. Kwani walishindwa kuitisha hata mgomo, maandamano walishindwa kuitisha. Kwamba jamani hapa tunapigwa hapa. Sisi kama wataalamu wa uchumi hapa ni kosa hili. So wangeitisha maandamano.
Kosa hivi viwanda viendelee, haiwezekani.
Bwana wewe.
Kwa hakuna kitu pale.
Hakuna kitu, wamefeli. Tuwafungie mahali tuwachape mabomu. Wamefeli. Walitakiwa wajenge identity ya nchi.
Naam.
Wamefeli, nchi haina identity. Haiwezekani bwawa la umeme Nyerere yaote miaka 60 iliyopita tukamilishe hapa miaka 60. Haiwezekani.
Haiwezekani.
Kuna watu mahali wamefeli. Lazima tujitathmini na tupeane, tufanye maamuzi magumu na mazito.
Na kama vijana wenye akili timamu hatupaswi kuentertain haya mambo.
Hatupaswi, ili nchi iendelee na iwe timamu, inatakiwa watu diligent. Sio, umenielewa bwana? Ili Tanzania iendelee haihitaji chama cha siasa, inahitaji watu diligent,
Sasa
watu timamu wanaofanya vitu kwa hakika.
watu timamu.
Kama hatuna hiyo generation tutakuwa watumwa forever. Take it from me. Kama hatuna generation ya watu timamu wanaofanya vitu kwa hakika, wanaofanya maamuzi magumu kwa wakati ambao ni mgumu zaidi, hatutatoka hapa tulipo.
Hivi vyama vinavyotetea
Hatuna vyama vya usia, vya upinzani wala vya siasa bana. Hapa tuna vikundi vya vikoba vinavyokula ruzuku.
ambavyo wanapigania matumbo yao.
Wewe kazi yako kubwa tu ni kuitisha migomo, maandamano, kutugawia matisheti kwenye uchaguzi. Mambo gani bwana? Wewe unatuambia wewe ni Chama cha Mapinduzi.
Tunaenda wapi?
Pindua uchumi. Sawa, pindua uchumi.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Tuonyeshe maendeleo yako nje.
Kampuni za, I mean, chama kina viwanda vingapi?
Tuone viwanja vya mpira vya chama.
Chama kina viwanda vingapi?
Bwana, wewe ni chama cha maendeleo, tuoneshe maendeleo. Sio lazima uingie kule, fanya.
Okay,
Sio unawafadhili wanakufadhili migomo. Tuoneshe sasa yako kabla hujaingia kule ili tukuweke.
maendeleo yako yako wapi?
Usitudanganye eti ukiingia kule ndio utafanya maendeleo. Sisi sio wajinga. We are eating now, we are not eating tomorrow. Hatupiki ili tule kesho, tunapika tule sasa hivi.
Lakini chama husika kilichopo madarakani kina, I mean kina
Ndio hicho nacho nakiambia Chama cha Mapinduzi, pindua uchumi basi.
okay.
Pindua teknolojia. Pindua viwanda hivi vifufuke baba.
Vifuke, pindua tuone.
Pindua baba. Sio goli la mkono tu kwenye matokeo, onesha goli la mkono kwenye uchumi. Pindua Chama cha Mapinduzi, pindua uchumi, pindua uelewa wa vijana, pindua haya makanisa na misikiti, pindua.
Pindua, yanatuchelewesha.
Hatuwezi kuchanga bilioni 3 kujenga kanisa Usenge.
Tumeacha kujenga kiwanda.
Bwana we, bilioni 3 zijenge viwanda.
Hebu ashumu. Ha?
Kanisa ni kitu personal, sio public.
Ha?
Kwa nini tushirikishe? Yaani chama unashuhudia tunachangishwa publicly kwa vitu ambavyo ni personal.
Ha?
Mambo ya imani hayo ni vitu personal.
Okay.
Pindua
Lakini hata sasa hivi ulazimishwi, lakini
ni sawa ulazimishwe, lakini hizi bilioni 3 watu wanavyozichanga, kwa nini usihoji? Bwana, hili kanisa mmejenga kwa shilingi ngapi?
ukiwa ndani.
Mimi wangejibu na kwambia walai.
Ungekuwa rais wa nchi hii, wange ili kanisa lina
Wasije wakajidanganya. Wangejibu. Hii kanisa shilingi ngapi mmejenga? Bilioni 3. Kwa nini? Huu mtaa kuna hospitali ya bilioni 3 hamna vu, badilisha iwe hospitali.
hakuna
Shenzi kabisa.
jengo chapu linakuwa hospitali,
Badilisha iwe library. Shenzi kabisa.
labda itaingiza nini sasa?
Kwani mmiliki wa ardhi wa nchi si rais?
Of course.
Tunasema hapa zamani ilikuwaga ramani ya library. Miaka 60 ya uhuru huko.
Kwa hapa mmeingilia ramani ya nchi.
Mmeingia ramani ya nchi.
Ha?
Toeni kanisa lenu, tunataka kujenga library. Si simple.
Na serikali ndio mmiliki wa kila kitu.
Simple.
Kama kweli ni kiongozi mwenye akili timamu, unataka nchi yako iende pale.
Haiwezekani. Yaani kama Chama cha Mapinduzi wananisikia, wapindue makanisa, wapindue misikiti.
Ha?
Maana imetuchelewesha.
Viwe viwanda,
Viwe viwanda kama wenzetu hapo Rwanda. Hatutaki ya mambo ya imani. Mmetuhubiri sana, bado watoto wanalawitiwa, wanabakwa, wanafanyiwa kila uchafu.
watu wanalala njaa, hawana ajira.
Acheni bwana.
Na kwa nini kusiwe na maombi?
Tufanye tathmini.
Kama ni kweli au makanisa, kama ni kweli makanisa yanasaidia vijana wangapi chuo kikuu wanamaliza hawana ajira?
Pindua. Kama GPA zinasaidia, kwa nini umalize chuo kikuu afu ulilie ajira? Upumbavu gani? Si unaonekana tu kwamba kwenye tathmini tumefeli. Haiwezekani mimi nimalize chuo kikuu afu nililie ajira. Huo ni upumbavu wa hali ya juu.
Kwa tu walifeli hao watangulizi.
Wamefeli na vijana wamebai, wamefeli, wameambukizwa tabia za mafara na wamenunua, imekuwa tabia yao pia.
Naam, naam, naam.
Mimi nimesema tujifunze kwa China. China wamepeleka mashwat nchi zenye viwanda. Wajamaa wakapagawa na mashwat, jamaa wakachukua teknolojia wakarudisha China.
Okay.
Sisi mafala yanafurahia kutuonesha machimbo ya China huko ya glasi, wakati sisi hapa tuna udongo kibao tu tunatengeneza glasi. Tuna mawe kibao tu kama hapa Holili na sehemu zingine sementi zinatengenezwa. Lakini tunasubiri mpaka Dangote aje kutoka Nigeria na tuzalishie sementi za bei nafuu.
Tumefeli.
Tumefeli na bado mafala yanapiga vita. Anauza sementi zake bei nafuu. Sasa ulitaka auzeje? Mbona bado mnang'ang'ania personal success? Mimi najua kwenye dini na watu unakuta wanasali. Watu wa Mungu tupendane, mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa kama ufurahi nikiuzwa sementi 18,000, unaenda kusali ili iweje? Si uache.
Wachokonozi.
Success iwe jumuishi. Tuachane na hii mentality ambayo mkoloni ametupatia kwamba mafanikio ni kitu personal.
Capitalism wanaita.
Si unaona mkoloni ameiba dhahabu zote amepeleka Uingereza, Marekani na kwingineko, hamna kitu anazifanyia.
Zipo tu.
Zipo tu.
Ameiba miaka na miaka.
Maisha yanatakiwa ni vitu wafurahie watu wote. Uking'ang'ana navyo mwenyewe vitakushinda. Penye nafasi ndio pana thamani. Ukikusanya kila kitu huna thamani, vitakuua. Penye nafasi ndio pana thamani. Kusanya vichache, zungusha, waachie na wengine, weka kule, cheza tena. Maisha ni drafti. Toa kete iliwe kete.
Nenda urudi.
Ukikalia kete zako game haiendi.
Nenda urudi.
Sio, umenipata?
Naam, naam.
Sasa wanasema wanasali, sijui wanamtukuza Mwenyezi Mungu. Lakini mbona Mwenyezi Mungu wenu mnayesema anatupatia mvua, mbona yeye anatoa mvua? Nyie mvua yenu mnaonyesha ni ipi?
Haipo.
Jua lenu mnasema Mwenyezi Mungu ndiye anatupatia hewa. Hewa yako unayowapa watu ni ipi?
Mbona nyinyi hamtoi hizo hewa?
Free. Mbona kila kitu wewe unakusanya?
Kwa watu wanakusanya lakini hawatoi.
Mbona kila kitu unakusanya? Mbona hiyo ndio shida ambayo tuko nayo.
Se?
Kwa hiyo generation imetufelisha. Sisi sasa hivi nchi, wewe niambie, hii nchi kama Tanzania tunatambulika kama nchi gani?
Naam, naam. Ya amani.
Amani inatusaidia nini? Nimeingiza shilingi ngapi amani?
Nothing. Ni woga wala sio amani.
Ni uoga tu, hamna kitu.
Sio amani.
Ilitakiwa tuwe na identity. Kama ni nchi ya viwanda ni ya viwanda. Kama ni kilimo kwanza ni kilimo kwanza, tujue. Maana sasa hivi hatujielewi.
Nchi ya wazalishaji.
Si tunapeleka singeli duniani au tunapeleka mapiano, hatujui. Umeona tulivyokuwa confused.
Kabisa, very confused.
Yeah. That's why utaona akitokea wapumbavu sio wanazungumza habari sijui za nani sijui PDD. Media zote wapumbavu wote wanakimbilia kutangaza. Ah, amefanya hivi msanii mmoja wa Marekani, amefanya hivi, amekutwa na picha za, amekutwa na mafuta ya chupa sijui 1000. Tuoneshe madini yetu sisi tukuone we ni mwandishi wa habari.
Naam, naam.
Tuoneshe fursa, tuoneshe uelewa ulionao mwandishi wa habari katika kutathmini mambo na kuchanganua mambo, tuone kweli huyu ni mwandishi.
Naam, naam.
Lakini wewe kazi yako ni kuripoti stories. Watu 10 wamekufa kwenye ajali ya basi, wewe ni mwandishi wa habari?
Nothing.
Wewe ni reporter wa stories. Unajua maana mwandishi wa habari, yaani unaandika vitu ambavyo watu wakisikia wanasema yes, this is a in information ina mantiki.
Iko complete.
Sasa sisi kama taifa lazima tufanye tathmini.
Na rai yangu mimi ni vijana waache kununua ugonjwa wa mafala ambao wameshapita.
Ugonjwa gani au wao tulioongelea?
Hiyo generation hiyo ambayo imeshindwa kutupa utambulisho.
Sasa
Yeah.
vijana kupata conscious ile pia ni kitu kigumu kama hakujiandaa mwenyewe.
Ni maamuzi binafsi.
Ni maamuzi binafsi.
Yes. Ni maamuzi binafsi. Otherwise atakuwa fala tu na yeye. Na yeye akiwa mzee atasema vijana wa siku hizi hawasikilizi wazee. Ulikuwa fala tu kwenye ujana. Mimi ndio maana nawaambia watu wote kwamba kama katika ujana wako ukuwa na tabia kuu, uzeeni mwako huwezi kuniambia chochote.
Haiwezekani.
Never.
Utakuwa mvi tu na nini?
Mimi personally, kama mtu alikuwa kwenye ujana wake stupid, kwenye uzee wake hawezi niambia chochote.
Kwamba ana content sababu ya mvi zake.
Hawezi niambia chochote.
Haiwezekani.
Mimi mvi hainitishi. Mvi hata mimi ninazo toka na miaka 2. Zilikuwa zinaota hapa hivi. Mama akawa anazing'oa. Kwa hiyo mimi hainisumbui.
Twende kwa kumalizia dakika moja sasa.
Yeah. Kwa kumalizia, mimi rai yangu kwa nchi zetu hizi za Kiafrika na nchi hii yetu ya Tanzania, hii generation ambayo ilitakiwa ijenge utambulisho wa nchi na bara hili inatakiwa tu isimame hadharani na itutake radhi kwamba jamani, tumekosea. Sasa hii ramani mpya inatakiwa tuijenge kwa hakika,
Na wamkabidhi nani?
kwa utimamu na hakika.
Wakabidhi vijana waliopo?
Wakabidhi mfumo. Issue sio kukabidhi watu. Issue ni tuna mfumo wa hakika kwamba bwana, tukikukuta na rushwa ni shaba 2 umeisha.
Umeisha.
Hiyo ni sheria ya hakika.
Tunakupoteza kabisa.
Hamna mtu ataenda kwenye rushwa, maana anajua nikishika rushwa si mafara anataka hadi watishwe ndio wawe timamu. Yes.
Okay. Wacheza.
Bwana, hatutaki tena makanisa, tunataka viwanda. Kwa kama kanisa halina viwanda viwili tunalifungia kuanzia leo.
Kwa kuwe na kanisa lakini lijenge viwanda viwili.
Kama mnataka kanisa liwepo, mjenge viwanda viwili. Kama hamna viwanda viwili vyenye thamani sawa na kanisa lenu mliojenga kwa ukubwa, au tunawekea rate kabisa.
Okay. Kwa kama kanisa la milioni 500 kuwe na kiwanda ka milioni 500 hapo.
Kama hamna hilo, fungeni mrudi nyumbani mkaanike miogo.
Bas.
Bwana, mnataka msikiti? Ndio, tunataka viwanda viwili. Kama hamna uwezo wa kutengeneza kiwanda, funga msikiti, mwende Tanga mkavune nazi. Short and clear. Sheria ya hakika ndio tutatoka hapa.
Bila hivyo
Yes. Kwa sababu nchi haiongozwi na watu, inaongozwa na mifumo. Kwa tutengeneze mifumo timamu na hakika. Usione aibu kusaini watu wengine wakanyongwa. Mimi ningesaini tu. Mtu amefanya fala anyongwe. Kwani shida ni nini?
Mafara wanatujazia nchi.
Wanatujazia nchi. Nchi inatakiwa kupumua, mafala waondoke. Saini chapu, yani mimi ningesaini chapu sana. Huyu anyongwe, nyongwa, nyongwa, nyongwa. Yaani amaliza tu kuwapa hapa na saini, nyonga, nyonga. Tena nyonga hadharani na wenzake waone.
Kwamba television ya taifa ionyeshe kabisa watu wanavyonyoa.
Ioneshe na wengine waone kwamba hapa nikizigusa nimeenda.
Nimeenda.
Yes. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunatakiwa tuwe na mifumo timamu na hakika.
Naam.
Basi.
Bwana, shukran sana. Hii ilikuwa ni Wachokonozi.
Wachokonozi.